Kama ambavyo tayari tulikuwa tumetoa taarifa ya tukio la ajali iliyohusisha kuwagonga watu wawili na kusababisha majeraha. Utakumbuka nilieleza kwamba mmojawapo kati ya watu waliokuwa wameumia kwenye ile ajali ni askari wa jeshi la polisi ambaye alipata shida hiyo akiwa anatekeleza majukumu yake. Lakini sambamba na hilo, kuna mwananchi mwingine ambaye naye alijeruhiwa. Sasa baada ya kuendelea kupata matibabu, ilipofika siku ya Ijumaa saa 8 mchana, yule askari polisi ambaye alikuwa wakati huo amelazwa hospitali ya Bugando alipoteza maisha wakati anaendelea kuhudumiwa na jopo la madaktari pale Bugando. Yule mwingine ambaye alijeruhiwa akapelekwa hospitali ya Sekou Toure, yeye amekwisha ruhusiwa sasa hivi, anaendelea vizuri, anaendelea na shughuli zake baada ya ile tukio la ajali. Lakini nilieleza kwamba dereva baada ya kufanya ajali alikimbia. Jeshi la polisi tulihakikisha kwamba tunatafuta kila mtu aliyehusika na uzembe uliopelekea ajali hiyo mbaya, ambapo mara moja tulimkamata mmiliki wa hiyo gari ambaye mpaka sasa ameendelea kuhojiwa katika kituo cha polisi Nyamagana. Nilieleza ameendelea kuhojiwa kwa sababu yeye ni mmiliki wa gari na ile gari alikuwa ameikabidhi kwa mtu ambaye hakuwa ametunza kumbukumbu zake kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Lakini tuliendelea na jitihada za kumsaka hasa yule dereva aliyehusika na tukio hilo la ajali, ambapo jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata. Ilikuwa ni siku ya juzi. Dereva huyo amefahamika tayari baada ya kuwa amekamatwa. Anaitwa Alphonse Frederick Kaishozi. Huyo amekamatwa kule mkoa wa Kagera katika kijiji cha Bubare, wilaya ya Bukoba vijijini, mkoani Kagera. Na sasa hivi tunapoongea ameshaletwa katika mkoa wa Mwanza na anahojiwa na amekiri kuhusika katika ile ajali. Kwa hiyo taratibu kwa mujibu wa sheria za kumfikisha mahakamani zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo atafikishwa mahakamani mara moja tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu na taratibu zetu kwa mujibu wa sheria. Sasa wito wetu ni nini kwa watu mbalimbali wanaotumia barabara, hususan madereva? Madereva wanatakiwa kuendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani na kuwa makini barabarani kwa kutambua kwamba barabara ni sehemu ambapo wanatumia watu wengi. Wako makundi mbalimbali, kuna waenda kwa miguu, lakini kuna wanaotumia vyombo mbalimbali vya moto vinavyotembea barabarani. Ni vema kila mtu akawa makini, wakaacha uzembe unaweza kusababisha watu wengine kupata majeraha, kupata vifo. Na chanzo cha ajali hii hakika ni uzembe wa dereva kwa kushindwa kuwa makini barabarani na kuwa na matumizi ya ovyo anapokuwa barabarani. Kwa hiyo ameshikiliwa na utaratibu utakapokamilika kama ambavyo nimesema atafikishwa.